Peka story hapa.
Iweje sasa? Si nimebaki huko huko tu navuta, maana ile ni maumivu. Nikanibaki nivute tu, sasa fanyaje? Unavyoona kwa mfano.
Ndo maana nakuuliza, yani mliachana na bwana samani hapa.
Yaani tuliachana, lakini juu ya kuachana kwetu lakini ndo kashaniachia maumivu na watoto juu, ikabidi wale watoto yule mama yake awachukue.
Shukurani nyingi sana nazipeleka kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha siku ya leo kukutana na nyie tena mbele ya vioo vyenu vya simu, iwe television, iwe laptop, kupitia Sober House TV. Na kiukweli kabisa hali ya hewa ni nzuri sana na tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna kimvua mvua fulani kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo joto limepungua na sisi tumekumbuka hata kuvaa makoti yetu, sababu huwa tunayafungia kwa kweli mpaka tunayasahau. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kutuletea mvua. Nimekuwa na kawaida ya kuwaleteeni mrejesho wa wale watu ambao tunakuwa tunawahoji, tunawachukua mtaani na kuwaingiza kwenye Sober House kwamba wanaendeleaje, nini kimeendelea huko, je, walifanikiwa kukaa au walitoroka? Kwa hiyo leo kama kawaida yangu nawaletea mrejesho wa binti mmoja mrembo sana tokea mkoa wa Kilimanjaro. Huyu anaitwa Nenja. Hivi ni Nenja au ni Ninja?
Ni Venjaeli Jackson.
Anaitwa Nenjaeli Jackson. Mbona kama mawazo hayapo?
Hapana, nimefurahi sana.
Umefurahi?
Ndio.
Nini kimekufurahisha Nenja?
Nimefurahishwa na Madam Pili.
Nini yani? Nilivyovaa kikoti cha jinzi au?
Hapana, ni kwa upataji nafuu wangu. Upataji nafuu wangu umekuwa imara, na kilichonijenga ni subra na kuangalia kwa leo tu yangu.
Amina. Do. Yani hii kuangalia kwa leo ni kwamba wao wanaishi kwa siku ya leo, hawataki kuyakumbuka yale yaliyopita. Yaliyopita wameyaacha, wanaangalia maisha ambayo wanaishi nayo leo. Umeona? Kwa hiyo siku ikipita unaachana nayo. Kama ilipita kwa maumivu, unaachana nayo. Ilipita kwa mabaya, unaachana nayo. He, kingine Nenja?
Kingine napenda kumshukuru Madam Pili, maana alinikuta na hali mbaya sana, kwa sababu mimi ni mtoto ambaye yatima, sina baba, sina mama, alafu nilizaliwa peke yangu katika familia. Kwa hivyo kutokana na utumiaji wangu wa madawa ya kulevya, familia ya upande zote mbili zilinitelekeza na kuniona mimi kwamba nimeshapotea katika maisha. Jamii ilinitenga na ndugu pia alinitenga, lakini namshukuru Madam Pili, alinikuta kwenye kipindi kigumu sana pale Temeke.
Kwa nini tuseme nakushukuru Madam Pili ulinikuta? Hata unajua Madam Pili mwingine akasema
Namshukuru sana Madam Pili, alinikuta kwenye kipindi kigumu sana.
jamani Madam Pili ni mimi.
Nampenda sana.
Jamani napewa makisi. Madam Pili ni mimi, msije mkaona Madam Pili mwenyewe mie hapa.
Alinikuta kwenye kipindi kigumu pale Temeke Stereo. Maana mwisho wa mchezo nilianza na bangi, nikaja kwenye madawa kulevya kwa kuvuta, nikaja katika syringe nikawa najidunga. Hivi katika kuna kumbukumbu zangu ambazo mpaka leo hii bado ninazo, maana nilipoteza mishipa nikawa najitumia kujidunga katika
Kwa hiyo ulikuwa unajidunga hapa kwenye shingo.
ni huku na huku. Kwa hiyo yani nilikata tamaa kabisa ya maisha, na
Vaa basi nguo yako kama.
kilichoendelea kwa kweli ikawa sasa mimi vilevi vyote nachanganya. Bange twende, unga twende, pombe twende. Tena pombe zenyewe ni hizi pombe kali. Sichagui mimi pombe kali ya aina gani. Pombe kali ya aina yoyote mimi naona ni vyema tu, yani kutokana ikawa sasa sina mwelekeo, sina wa kunishika mkono wangu, ila Mungu acha aitwe Mungu. Nikashangaa siku moja nimekaa majira ya mchana, ilikuwa kama kwenye saa 7 mchana. Nikashangaa kuna kaka mmoja anaitwa Adam, akanifuata akaniambia kuna dada anahitaji kuongea na nyinyi. Nikaenda paka pale ndo nilipokutana na Madam Pili. Madam Pili akaanza kuelezea kwamba yeye anatokea Soba Kigamboni na anahitaji kuwasaidia mtu ambaye yupo tayari. Kwa kweli mimi nilitoka na machozi na nililia sana kwa sababu nilikuwa nahitaji huo msaada, ila msaada sikupata kunishika mkono. Lakini namshukuru sana Madam Pili. Madam Pili alinisaidia mimi, aliniona kama ndugu yake, aliniona mimi kama vile rafiki yake, aliniona mimi kama vile ndugu yake. Alinishika mkono wangu na kuniingiza kwenye gari. Ni kitu ambacho sisi waraibu watumiaji wa madawa huwa wanatunyanyapaa katika jamii, lakini nilimshangaa sana dada, alinichukua mimi na kunishika mkono na kuniingiza katika gari lake. Mimi kwa kweli nilishangazwa sana na swala hili, lakini Mungu ndiye aliyepanga mimi kunikutanisha na Madam Pili. Lakini namshukuru pia Mungu kwa sababu Madam Pili kama sio Mungu asingekutanishwa na mimi. Namshukuru na naendelea kumshukuru. Japo katika maumivu yangu nilimtukana matusi Madam Pili, naomba anisamehe.
Mimi nishakusamehe Nenja, mimi nishakusamehe.
Nisamehe tu. Sina ndugu mimi.
Wala kuwa na ndo ndugu yako. Mimi nishakusamehe, yale silikuwa unga. Yale matusi yako silikuwa kwa sababu ya unga Nenja. Kwa nafikiri kwa akili yako. Tushasahau yale, sawa?
Sawa.
Hata ile ulivyokuwa unalazimisha kuondoka, unakumbuka unalazimisha kuondoka, unapigana, unataka kuondoka, tunakwambia mimi hutaondoka, unakumbuka?
Ndio, ndio.
Eh? Kwa sababu ningekuachia uondoke siku zile leo usingefika hapa.
Ni kweli.
Si ndio Nenja?
Ndio.
Yaani ungeondoka siku zile leo hii wewe usingefika hapa wala usingekuwa umefika hatua hii leo hata ya kuongea na watu wa kushukuru.
Kweli. Ni kweli kabisa.
Nini kwa kinakusukuma kinakufanya utake kuondoka soba?
Ni maumivu. Maumivu makali ya loso. Ndio ikawa kila napoamka naona maumivu, sipati vile vitu ambavyo kwa natumia, ndio kilichokuwepo kinanifanya hivyo. Lakini kwa sasa nashukuru Mungu, maumivu sina, usingizi napata. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Yale mawazo ya mabaya mabaya ya kufikiria kuvuta yote yameondoka.
Yameondoka kutokana na jinsi nilivyokuwa nimepanga. Nilikuwa nimepanga kwamba kama naniita kama hivi kuongea, nilipanga nisiongee, nisikujibu, na kinachofuata nikwambie tu mimi naondoka zangu. Lakini kila siku zinavyozidi kwenda na nafsi inabadilika. Kutokana jamii inatunyanyapaa sana. Jamii inatunyanyapaa sana, na ningependa kuongea kwamba jamii msipende kunyanyapaa watu ambao wenye matumizi ya madawa ya kulevya, kwani wao pia ni binadamu kama binadamu wengine, kwani wao wazazi wao hawakupenda wala watoto wao waingie katika makundi hatarishi, ila kutokana tu ndio imeshakuwa. Kwa hiyo jamii ningependa muangalie sana kwa jicho lingine hawa watumiaji wa madawa ya kulevya. Hawa ni binadamu kama binadamu wengine, na tunamshukuru sana Madam Pili. Madam Pili anatusaidia sana, anatupa sana msaada kutokana yeye ameumbwa na pia vile vile ana huruma. Hakuna leo hii katika jamii yetu atakayekubali kumchukua mteja au mwenye matumizi yoyote ya madawa ya kulevya kumuingiza katika gari yake, lakini yeye huwa ajali anachukua.
Sasa gari yenu ile. Ile gari yenu.
Asante.
Ile gari yenu ile bwana. Mimi unajua waraibu ndo ndugu zangu. Yaani mimi heshima yote naipata, watu wamenijua mimi Pili Misana kwa sababu ya waraibu. Sawa eh? Yaani nyinyi mkipona kama hivi umepona ndo watu wananijua mimi. Sawa eh? Kwa hiyo gari yenu, ile gari yangu mimi ni gari yenu. Kwa hiyo wewe kupanda kwenye gari yangu mimi una haki kabisa.
Asante.
Sawa eh? Yaani wewe kupanda mimi kwenye gari yangu sio kwamba eti wewe sio, yaani mraibu yote kupanda kwenye gari yangu hata aweje, hata awe mchafu vipi, ana haki ya kupanda kwa sababu mimi si dada yenu.
Asante.
Kwa hiyo wala hata usijione tofauti. Kama kuna watu wengine wanawanyanyapaa, tunawaomba waache, lakini mimi binafsi nawapenda sana.
Hata mimi nakupenda sana.
Yaani mimi ninapenda kuona kama hivi umefurahi, umebadilika, unakili mwenyewe mdomoni mwako kwamba nimebadilika na naendelea kubadilika. Nenja, una muda mfupi sana, una miezi 3. Una safari ndefu ya kwenda huko. Ninatamani sana siku moja kukuona ukiwa umekaa pale unasaidia wenzako. Natamani ufike sehemu uwe hata meneja wa soba wanawake. Unaweza, kwa sababu nakuamini unaweza.
Ndio. Ndio.
Unafikiria nini sasa wewe kwenye maisha yako tofauti na ambayo mimi nimekushauri, labda unatamani kuwa meneja, wewe unatamani kuendelea kuwa mtu wa namna gani?
Nashukuru kutokana kabla ya kuitwa huku leo, Darasani baada ya kumaliza darasa, kutokana kulikuwepo na disiplini ambaye ndo anayegawa chakula. Yule disiplini ni mtu ambaye anafokea wakubwa, awaheshimu wakubwa. Lakini darasani leo ikafanyikana uchaguzi, nashukuru Mungu walinichagua mimi ndo niwe disiplini wa kudawa.
Wow, kumbe mimi naongea kitu ambacho kimeshafanyika.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo una mpango wa kuendelea kusaidia wenzio, si ndio?
Ndio.
Mimi bwana Nenja, kiukweli kabisa watu walikuwa wananiuliza Nenja anaendeleaje? Vipi nini? Nafikiri mmemuona Nenja na hali yake ndio hii, na ninaamini ataendelea kuwa. Kiukweli nikili ni katika watu ambao walitusumbua sana. Kila siku nilikuwa napokea simu, Nenja amefanya hivi, Nenja anataka kuondoka, Nenja anafikiria kuruka. Yaani ulikuwa unafikiria mpaka kuruka ukuta.
Ni kweli.
Yaani ulikuwa unauangalia ukuta, sasa mimi nauweza yule anataka kuruka. Nenja huyo. Lakini leo hii ni mtu ambaye anasimama mbele ya kamera hii na kushukuru na kujiona kwamba alichokipokea pale kwetu ni cha maana sana, na anachokipata kwenye Sober House ni cha maana sana. Na kikubwa ambacho kimeniumiza, anasema hana watu wa karibu kwa sasa, wazazi walishatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo mimi ni dada yake, mimi namchukulia kama ndugu.
Yaani mtu wangu wa karibu ambaye ndo kidogo hata huwa anakujaga kule soba kuniangalia ni mwanamume ambaye nilikuwa nakaa naye.
Sawa sawa, huyo ndo ndugu yako, si ndio? Na mimi na wengine ambao umewakuta kwenye Sober House.
Ndio.
Nenja, kilikuingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya, uliniambia ni mapenzi au ni nini siku zile?
Ni mapenzi.
Unawaambiaje wadada ambao hawajaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya?
Naambia wadada kwamba wawe makini sana, kwa sababu mapenzi yanauma, na mapenzi yakishauma inakuwa unakutana na makundi ya ajabu ajabu. Yale makundi watakuwa na kuongopea hii ni bangi, bangi kama nilivyoongopewa mimi, lakini mwisho wa mchezo ikawa sio bangi, kumbe ni madawa ya kulevya. Na mimi kutokana nilikuwa sijui, nikawa navuta navuta, mwisho wa mchezo nikawa sasa siku hiyo nimeshinda nyumbani, sijaenda kule kwa marafiki zangu. Basi cha kushangaza nilishikwa na homa kali, nikaanza kuharisha. Cha kushangaza mamangu akanipeleka hospitali, kunipeleka hospitali alikuwa bado hajakufa. Kunipeleka hospitali, kila jinsi wanavyonitundikia madripu, drip zimeenda lakini bado. Lakini nikaekwa mapumziko, nilivyorudishwa nyumbani, alivyokuja rafiki yangu akaniambia mimi nimekuja kumponyesha. Mimi nikashangaa, huyu amekuja kuniponyesha na ponyesho gani? Akawaambia wale watu waliokuwepo pale chumbani, naomba mnipishe, mimi nitamponyesha huyu. Basi wale walivyoondoka, akachukua ile tensi akawasha, akanipa, akaniambia washa wewe, nikawasha. Basi nilivyowasha, nilivyopiga ya kwanza na ya pili, kweli nilijikuta na nguvu, nilidai chakula, nilikula. Basi hapo hapo ndio siku hiyo akaniambia ukweli, akaniambia wewe tayari umeshaingia katika kundi la madawa kulevya.
No, maskini, pole sana.
Asante.
Yupo huyo mtu?
Ameshafariki.
Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake. Ni mtihani mkubwa sana kumuingiza mwenzio kwenye matatizo, lakini mimi huwa nasema siku zote hakuna ulazima wa kuwa na watu marafiki wengi, hakuna ulazima, kwa sababu haya mambo ya vishawishi haya yanakuta watu wanapenda sana makampani ya watu. Huna haja, unaweza ukaishi maisha yako mwenyewe, rafiki zako akawa labda ni ndugu zako hapo ndani, ni mume wako, au ukachagua rafiki mmoja ambaye anaeleweka. Kwa hiyo Nenja anawashauri wadada, msithubutu kuingia kwenye dawa za kulevya. Kwa sababu unajua Nenja, wasichana wengi anakuwa anataka, tunaambiwa tuwaheshimu wanaume, si ndio? Vizuri. Lakini sasa sio kwamba ndio msikilize kwenye kila kitu. Kwamba vuta unavuta. Jaribu hii, hata bangi, unajua hata bangi ni dawa za kulevya, tena mbaya sana, unajua?
Ni kweli.
Hautakiwi kugusagusa, una haja ya kujaribu jaribu vitu.
Yaani ni hivi, ni kwamba jamii haitambui. Jamii inatambua madawa ya kulevya ni unga tu ambayo ni heroin au cocaine. Lakini madawa ya kulevya ni aina zote ambazo za kilevi, ikiwemo mirungi, shisha, ikiwemo bange, ikiwemo pombe, yote ni madawa ya kulevya. Lakini madawa ya kulevya hayo ni afadhali kidogo kutokana unga ambaye ni heroin umekuwa ukitingisha sana na kunyoshoa sana vidole wale watu,
Hamna afadhali, yote madawa tu.
kutokana na uchafu tuseme.
Yote madawa tu, hamna cha afadhali hapo.
Kutokana na uchafu, na uchafu unakuja hivi kwamba utafutaji wake yule mtu, utafutaji wake ni hafifu Utafutaji wake inabidi apambane ili kupata madawa ya kulevya. Ina maana lazima atachafuka tu na atakuwa mchafu. Kwa maana hiyo, hawa wa pombe, hawa mirungi, umeona bwana, hawa wa bangi kidogo wanakuwa ni wasafi kutokana wale wana uwezo hata wakatafuta kazi na wakapata na wakafanya, lakini huyu wa heroin wachache wanaokuwa na
Wote mabaya. Kwa mimi kwa upande wangu na wewe nafikiri unajua.
najua ni madawa kulevya.
Hata pombe ni basi wote ni madawa. Kwa hiyo hakuna chenye afadhali. Vyote chochote ambacho kinabadilisha hisia zako, kinabadilisha akili yako hakifai.
Yaani mimi nasema ni kwamba ni zote ni madawa, ila wanaonyoshewa sana ni kividole ni hawa
Ni kweli, ni kweli kabisa. Wanaonyoshewa vidole na kuitwa majina mabaya mabaya kama mateja nini ni watu wanaovuta heroin na cocaine. Hawa wengine hawa wapo wengine hadi wanaisifia bangi, lakini bila bangi wewe usingeingia kwenye heroin. Uongo?
Ni kweli kabisa.
Yani usingevuta bangi usingeingia kwenye heroin. Kwa hiyo vyote ni vibaya.
Ni kweli.
Hakuna dawa za kulevya ambazo ni nzuri. Kwa hiyo Nenja anaendelea kupata matibabu, anaendelea kujifunza, anaendelea kupatiwa msaada wa kisaikolojia pale kwenye Sober House. Yote kwa yote ili aendelee kuwa vizuri. Kwa siku nyingine tukijaliwa tutawaletea maendeleo ya Nenja. Sema ninawashukuru sana wote ambao wanajitolea Sober House, wanasaidia mavazi. Umeona kama Nenja hapo kapendeza, kuna watu waliguswa wakawaletea mavazi. Wanaendelea kutusupport. Hili ni jambo zuri sana. Mimi peke yangu siwezi. Nyinyi mkitusupport tunafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo endeleeni kukaribia kwenye Sober House na kuendelea kuwasaidia hawa watu, ili basi kwa pamoja tuendelee kuokoa jamii yetu, tuendelee kuokoa kizazi chetu. Karibuni sana Sober House. Kuacha dawa za kulevya inawezekana sana. Yaani kuachana na dawa za kulevya inawezekana. Lakini pia niwakumbushe, si lazima anayekuja sober awe amependa. Hata kama hapendi, sisi tuna uwezo wa kumchukua na akaja kukubalia kule kule ndani. Muhimu tu ni familia hiyo imekubali kumsaidia kumleta kwetu. Jamani, mimi na Nenja tunaishia hapa, nimwache akafanye majukumu.
Nilikuwa nina la mwisho kuongea. Yaani ningependa kuambia jamii washike familia zao, wasiziache familia zao, kwa sababu makundi hatarishi ndio yanasababisha watoto kuingia katika vilevi vilivyotajwa hapo. Kwa maana hiyo, cha umuhimu mtoto usimpe nafasi. Ametoka shuleni kama ni Muislamu peleke chuoni. Ametoka chuoni amerudi nyumbani, ameoga ndani, amelala. Lakini ukimpa nafasi ataenda kukutana na watoto watukutu, hivyo itakuwa ni rahisi kuingia katika madawa ya kulevya. Hivyo tu.
Kwa kukazia, manake wazazi wawahimize watoto kufanya ibada, si ndio?
Ndio, ndio.
Kusoma dini, wawafundishe watoto wao kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wafuatilie.
Kwa Waislamu wapeleke, kama akishatoka shule aende chuoni. Kwa Wakristo kama inakuwepo sio siku za ibada, basi ampeleke tuition mtoto wake, na maana asiwe na muda wa kucheza na
Kuna ile mafundisho, wanapeleka mafundisho.
watoto.
I say, ushauri mzuri sana na ni mkubwa sana kutoka kwa Nenja. Jamani, tukutane wakati ujao. Bye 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 bye. Sober House TV, say no to drugs.